Tukiwa bado tunaangazia michezo ya NBC Premier, sasa tunahamia kuangazia mchezo ambao utakutanisha JKT dhidi ya Coastal Union. Sasa mchezo huu utakuwa namna gani? Ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kupata uchambuzi makini, uchambuzi yakinifu, lakini pia tutaenda kuzungumza na mchambuzi wangu hapa ndani Benedicto Misana. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo hapa kuweza kuhakikisha tunazungumza mawili matatu kuelekea mchezo huu wa Coastal Union ambao watakuwa ni wageni wa JKT Tanzania. Nikukumbusha kwamba JKT na Coastal Union ni kwamba JKT ipo nafasi ya 8 akiwa na michezo 13 akiwa na alama 16, lakini Coastal Union ipo nafasi ya 7 akiwa na michezo 13 na alama 16. Sasa tutazame mchezo huu na mchambuzi wangu hapa Beni. Ni JKT kwa mara nyingine dhidi ya Coastal Union. JKT ambao hawako na hali nzuri sana, wapo katika kiwango cha hali ya tuseme katikati pale.
Wanachechemea. Wanachechemea.
Wapo nafasi JKT wapo nafasi ya 8, lakini Coastal Union wapo nafasi ya 7. Zimeachana nafasi moja tu, na ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu zote zinalingana alama.
Nafasi wanafuatana.
Tofauti yao ni kwamba JKT ameruhusu magoli mengi, anadaiwa magoli 5, lakini Coastal Union hii anadaiwa goli moja tu. Tutazame mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani, JKT akiwa katika ardhi yake ya nyumbani dhidi ya Coastal Union.
Ni mchezo ambao nadhani ni kama kawaida, timu ambayo inakuwa ugenini inakuwa nyumbani inakuwa inahitaji sana alama kuliko maelezo, lakini timu ambayo inakuwa iko ugenini inakuwa inahitaji wili tu sare na pengine kuondoka na alama tatu na sio kupoteza.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho huwa kinaleta tofauti kwenye kwa timu ambazo zinakwenda ugenini zikiwa na matumaini makubwa ya kupata nafasi.
Okay.
Lakini kwa mchezo wa JKT Tanzania na Coastal Union, ni mchezo ambao nadhani ni Coastal wako nafasi ya 7 na wenyewe kuna wakati walikuwa wana ile kauli mbiu yangu nasema trip shamba trip garage, kwamba naenda kuchukua mzigo shambani unashusha unaenda garage, kwamba walikuwa wana ile consistency ya matokeo.
Okay.
Walitoka nyumbani kama mechi tatu na mechi pekee ambayo walipata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons, wakarejea kwenye uwanja wao nyumbani, uwanja ambao walirejea kwenye uwanja wao nyumbani. Nadhani walikuwa na mechi dhidi ya KMC kama sikosei, no, walikuwa na mechi dhidi ya Kagera Sugar kama sikosei, mechi ambayo walipata ushindi, si umeona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile uhitaji wa matokeo kwa kila timu ni mzuri, lakini kwa Coastal kuna wakati wanawapa sana nafasi wachezaji vijana wanashindwa kupata matokeo, wanaanza kujirudi kwa wale wachezaji ambao wamewasajili, licha ya kuwa na kikosi kizuri, lakini changamoto yao kubwa ni ile kutokuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri.
Okay. Okay.
Nadhani ni rotation ya mwalimu mpya ambaye amekuja kwa ajili ya kutengeneza sana falsafa yake, kutengeneza aina ya wachezaji ambao yeye atakuwa anawatumia. Kwa hiyo wako kwenye kipindi cha pre-season wakati ligi inaendelea. Hata kocha mwenyewe alikuwa anazungumza siku moja anasema, mimi nafanya pre-season ndani ya mashindano, kwamba natengeneza kikosi, natengeneza wachezaji ambao watanipa matokeo wakati nini msimu unaendelea.
Okay.
Kwa hiyo Coast nadhani wakija kujipata wana wachezaji wazuri ambao kuwapa matokeo kwa kila mechi inawezekana, lakini kwa kipindi hiki sina matumaini makubwa sana na Coastal Union na sina matumaini makubwa sana ya Coastal pengine kuanza kufunga idadi ya goli nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wakifanya kwenye mechi zao. Nadhani wameshacheza zaidi ya mechi 11, mechi 12, wameshacheza mechi 10, zaidi ya mechi 12, si ndio?
13 sasa hivi. Okay.
Lakini ukitazama aina ya point ambazo wako nazo ni vitu viwili tofauti, kwamba kuna wakati unaona wanapoteana kabisa kwenye ushindani, lakini kuna wakati unaona wanarejea kwenye nini, kwenye ushindani. Kwa hiyo kutokuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri kwa upande wa Coastal ndo kinanitengenezea mimi taswira ya kwenda kuona ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu.
Yes.
JKT Tanzania ni timu ambayo ina uwezo wa kwenda kupata matokeo sio nyumbani sio ugenini. Wao wakiwa kwenda kupata matokeo sehemu yoyote wanao. Kuna mchezo walitoka kufungwa dhidi ya walitoka kudraw. Yes, walitoka kufungwa dhidi ya Azam goli 5, wakaenda Manungu wakachukua alama 3, wakarejea nyumbani na maisha mengine yakaendelea.
Yakaendelea.
Kwa hiyo last game iliyopita nadhani walikuwa wanacheza na yes. Mechi iliyopita walikuwa wanacheza na Azam. Si umeona?
Wacheza na Azam of course, yes.
Walicheza na Azam, mechi ambayo waliwakazia Azam, Walikwenda kupata ushindi Azam dakika za mwisho kabisa, dakika 80 ngapi kwa Idi Nado akaenda kusawazisha. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo na yenyewe kuna ile kauli mbiu ile inavyoendelea. Kuna muda unaona wanafanya vizuri trip yao, wanapeleka trip mbili, baadaye trip ya tatu ngoma inaenda gereji, inaenda kufanyiwa matengenezo.
Okay.
Kwa hiyo timu zote mbili zina karibu inayofanana. Kuna muda wanacheza yani kwenye mechi mbili tatu wanakupa kitu, lakini mechi mbili au tatu zinazofuata wasikupe matokeo mazuri ambayo uliona nayo kwenye mechi zinazofuata. Licha ya kuwa ni timu ambazo zina vijana ambao bado na wenyewe wanapambana kwenye soka. Sasa JKT Tanzania ina vijana ambao wana matamanio ya kufanya kitu, na sasa kwenye upande wao eneo la katikati ambalo mimi ni moja kati ya timu ambayo ina viungo bora sana eneo la katikati, tena vijana ambao bado wanaendelea ya wana energy ya kutosha.
Bado wana uwezo, wana energy ya kutumika.
Hata upande wa nyuma kuna upande wao eneo la backline wakina Edison Katanga wale wamepanda na timu, lakini bado ya wakina David Bryson unaona wako pale wanapambana, akina Najim Maguru tunaona akina nani yule Wema Sadoki tunafahamu uwezo wake akiwa toka na Mbeya Kwanza, lakini sasa hivi amerejea ligi kuu, anaonyesha performance.
Okay. Wakaongezea nguvu kina David Bryson. Okay.
So kwa aina ya matokeo ambayo wanayapata kwa JKT na Coastal ndio kitu ambacho mimi kinatengenezea wasiwasi wa kuangalia nani atakwenda kuwa bora kwenye mchezo huu, lakini kikubwa maandalizi ya pande zote mbili.
Okay.
Malala 50 hajawahi kufeli kwenye kuandaa timu kulingana na aina ya opponent ambayo anakwenda kukutana naye.
Naam. Ukitazama katika msimamo wa NBC Premier League ni timu ambazo zinakupa taswira kwamba zipo katika ubora unaofanana fulani hivi. Utofauti tu ni kwenye eneo la kujilinda ambalo huwaga ni eneo ambalo linaamua nani ameruhusu magoli mengi, nani ameruhusu magoli machache. Beni kiufundi hii mechi inaenda kuamuliwa na pande na sehemu gani kuangalia mabenchi yote ya ufundi, Coast lakini pia na JKT, utofauti wao ni magoli ya kufungwa na kufungwa kiufundi.
Ni eneo ambalo nakwenda kuamua ni eneo la katikati. Kwa nini? Kwa sababu ukimchukua Coastal eneo la katikati ana watu kama kina Ibrahim Ajib ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini shida yao imekuwa ni eneo la kumalizia. Mabadi amekuwa na in and out sana kwenye consistency yake, anaweza akafunga mechi hii asifunge mechi inayofuata. Namzungumza mtu kama nani, Lucas Kikoti ambaye kuna muda unamuona yuko kwenye peak, lakini kuna muda unamuona anapoteana kwenye nini, kwenye peak.
Okay.
Lakini unamchukua kwa upande wa JKT Tanzania ambao nadhani eneo la katikati limekuwa bora sana, kuna Hassan Kaparata, utamuona kuna mtu Hassan Dilunga ambaye sasa hivi naona hayupo, kasogezwa bwana mdogo Najim Magulu, lakini yupo nani Saidi Hamis Ndemla eneo la katikati ambalo nadhani kuna muda unamuona anacheza sana eneo la wide. Kwa hiyo kiufupi eneo la katikati linakwenda kutengeneza kitu kikubwa sana kwenye mchezo wa leo na ushindani mkubwa, japokuwa silaha JKT Tanzania kuna wakati wanapata shaka why Malala 50 imani yake kwa Daniel Lyanga imekuwa ni ndogo, mpaka kuna muda unamuona anaanzia benchi.
Okay.
Umeona? Kuna muda unamuona anaanzia benchi.
Ndio tunasema ndo zile falsafa zenyewe, mwalimu mchezaji hajaingia kwenye falsafa za mwalimu.
Sasa kwa experience ya Daniel Lyanga na aina ya matokeo na aina ya kile ambacho ameshakifanya kwenye mpira wa nchi hii, ni ngumu sana kutokumwamini direct moja kwa moja kwenye mechi ambazo unahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo
Ndio kama hivyo sasa, hajaaminiwa bado, ni kama
hajaaminiwa bado, lakini imekuwa ikimpa changamoto, Unajua Daniel Lyanga ni mtu ambaye unaweza kumpiga benchi lakini ukampa nafasi moja akaenda kuprove kitu cha yani kitu ambacho anakwenda kuprove wonderful, yani ukomavu kwamba mimi nina hicho kitu.
okay. Akaonyesha ukomavu kwamba mimi nimeshacheza mara nyingi ligi kuu.
Yeah. Kwa hiyo mimi kwa sina shaka sana na Malala 50, lakini shaka yangu kubwa ni kwa imani ya baadhi ya wachezaji. Kuna watu kama kina nani ambaye kwa Mbeya City yule nani ya Siku Sabiro yule ambaye kuna nadhani msimu uliopita alikuwa na Mbeya City aliwaki sana, lakini
Sixtus Sabilo alikuwa na Mbeya City na ni miongoni mwa wachezaji ambao walifikisha angalau magoli 5, 6, 7 pale.
magoli sita na kuendelea, lakini ile sasa Mbeya City na wao wakaja na shida zao akatoka kwenye ramani. Kwa hiyo kiufupi ni mechi ambayo mimi nadhani nategemea sana mbinu za kiufundi za walimu za kwenda kuamua nini kwenye mchezo wa leo.
Okay. Aina ya wachezaji, madaraja ya wachezaji, unaona pengine yanaweza akapelekea kwa mechi hii ya leo JKT.
Madaraja ya wachezaji hayajawahi kuamua matokeo. Kuna muda yanaamua matokeo, lakini kuna muda yanashindwa kuamua matokeo. Kwa nini? Kwa sababu mechi inaandaliwa kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye kichwa cha mwalimu na kichwa cha wachezaji.
Kwamba tunakwenda kucheza na JKT Tanzania, tunakwenda kucheza na Coastal, tunakwenda na mpango kazi gani, wana aina gani ya wachezaji. Mechi inachezwa kichwani, uwanjani unakwenda kufanya utekelezaji wa kile ambacho umekiandaa kwenye nini, kwenye program zenu za mazoezi. Kwa hiyo ndio maana nikasema mechi ni mechi ambayo itategemea sana ufundi wa mbinu za kiufundi za walimu wa pande zote mbili, kwa upande wa Coastal lakini vile vile kwa upande wa JKT Tanzania. Ndo tutakuja tusubiri sasa dakika 90 zimezungumza nini kwenye matokeo.
Naam. Bila shaka mmeweza kusikiliza uchambuzi lakini pia kutazama uchambuzi wa mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili. JKT akiwa katika uwanja wake nyumbani anamkaribisha Coastal Union wanamangushi hawa ambao katika msimu wa ligi kuu ya NBC Premier League wametofautiana tu utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa, ambapo katika nafasi ya 7 Coast yeye anatangulia akiwa na alama zake 16, lakini yeye ameruhusu goli moja pekee. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania yeye ana alama 16 the same na Coastal Union, lakini yeye ameruhusu magoli 5. Sasa mchezo wa leo utakuwa na agenda mbili, nani amtoe mwenzie juu. Sasa ni dakika 90 za kwanza namna gani? Hebu tusubirie, tutaweza kuangazia mchezo huo, na baada ya mchezo huo tutaweza kurudi hapa hapa na kuangazia kile ambacho kimejiri katika mchezo huu ambao utakutanisha hawa mabwana au hizi timu mbili zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, nahodha Karebo Mashaka, lakini Benedicto Misana amehusika vyema kabisa katika kuhakikisha na kuletea takwimu, uchambuzi na tathmini za mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa hapo baadaye. Sasa nikukumbushe, endelea kutazama video zetu, kusubscribe na kushare, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya pindi zinapokuwa zimetokea.